Hello wapendwa, karibuni sana Mama Mjengo's Kitchen. Leo nimepika mandazi ya nazi. Mandazi yangu yameiva vizuri kama yanavyoonekana, ni malaini kama sufi na yameiva hadi ndani. Unaona mandazi yameiva vizuri sana. Unaweza kupikia familia yako wakala na wakaenjoy. Angalia video yangu hii mpaka mwisho ili nikufundishe jinsi ya kupika mandazi mazuri na matamu kama haya. YouTube inapatikana kwa jina la Kungwi Mama Mjengo. Msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nawapenda. Unapotaka kupika mandazi, kwanza nahitaji unga wa ngano. Hapa nipo na unga wa ngano kiasi cha kilo 1, na pia nahitaji sukari. Nitachanganya sukari yangu kama hivi kwenye unga wangu wa ngano, na pia nahitaji mafuta ya kula. Nitaweka mafuta ya kula kidogo kama hivi, na pia nahitaji iliki. Hii ni iliki ya unga, nitaweka iliki kama hivi. Pia nahitaji hamira. Hii ni hamira, nitaweka hamira yangu kama hivi, na kisha nahitaji nazi. Nitaanza kuweka nazi kidogo kidogo na kuanza kukanda unga wangu mpaka saizi nitakayoitaka. Mimi natumia mashine kukanda unga, lakini sio lazima ukande na mashine kama hii. Unaweza kukanda na mikono na pia mandazi yako yatakuwa mazuri na matamu. Mimi natumia mashine kwa sababu hii mashine inanirahisishia kukanda kwa urahisi, lakini sio lazima utumie mashine. Unaweza kutumia mikono na bado unga wako ukawa mzuri na mandazi yako yakawa matamu. Unga wangu uko tayari. Unga wa mandazi hautakiwi kuwa mlaini kama wa chapati. Unga wa mandazi unatakiwa uwe mgumu kidogo, na pia hautakiwi kutia maji hata kidogo. Unga wa mandazi unakandwa na nazi, unaweka mafuta kidogo, sukari, iliki na hamira, na kisha unatumia nazi kukandia unga wako. Wengine wanaweka maziwa, lakini testi ya maziwa na testi ya nazi ziko tofauti. Jitahidi sana uweke nazi hata kama ni moja, ili mandazi yako yawe matamu na mazuri. Unga wangu uko tayari, itabidi niufunike kidogo ili usiingie baridi, uweze kuumuka taratibu. Unga wa mandazi ukisha ukanda unatakiwa uufunike ili uumuke. Haupendi baridi unga wa mandazi. Ili hamira yako iumuke vizuri, ni lazima uufunike na uweke sehemu ambao hautokuwa na baridi ili uumuke taratibu. Sasa unga wangu umeanza kuumuka kidogo, na nitakata madonge madogo madogo ili niweze kukata mandazi yangu, alafu niuweke tena uendelee kuumuka. Huwa napenda kukata madonge kama hivi na kutengeneza mandazi yangu kabla haujaumuka kabisa. Kwa hiyo hapa nitasukuma madonge yangu na kisha nitakata mandazi yangu na nitayaweka tena ili yaumuke taratibu. Na sasa naendelea kukata mandazi yangu. Nimeshakata mandazi yangu kama unavyoyaona. Mimi napenda kukata mandazi kabla unga wangu haujaumuka sana. Kwa hiyo hapa nimekata mandazi yangu na nitayafunika tena niyaache yaumuke taratibu. Unaposukuma unga wa mandazi, jitahidi sana duara lako liwe na shepu jamani. Liwe na shepu nzuri, sio liwe na shepu ya chogo, huku limepinda. Kwa hiyo jitahidi sana unaposukuma ili duara la unga wako wa mandazi liwe na shepu nzuri. Kuna staili nyingi sana za kukata mandazi, lakini mimi nimependa kukata kama hivyo. Unga wa mandazi unaweza kukata na kisu au na kidude kama hiki. Mimi huwa natumia kidude hiki kukatia mandazi yangu, lakini sio lazima sana kuwa na kidude kama hiki. Hata kama una jibisu lako ambalo halina makali, pia unaweza kukatia mandazi yako. Unaona mandazi yangu haya yana nyama kidogo. Ukitaka mandazi yako yawe na nyama, basi jitahidi sana usiyasukume sana. Ukiyasukuma sana yanakuwa mepesi na yanakuwa na upepo ndani. Kwa hiyo kama unataka mandazi yako yawe na nyama ndani, yawe mazito na malaini, lazima uache nyama kidogo wakati wa kuyasukuma. Unaona mandazi yangu yameanza kuumuka tena, nitayafunika na kuyaacha yaumuke taratibu na kisha nitayachoma.
Na sasa maandazi yangu yameshaumuka vizuri, naendelea kuchoma maandazi yangu taratibu kama hivi. Unapochoma maandazi, jitahidi sana moto wako usiwe mkali sana na usiyapunje mafuta. Mafuta ya kuchomea maandazi yanatakiwa yawe mengi kama hivi, na ni lazima uweke huu mwiko kama hivi, lazima ufanye hivi ili kama kuyapoza hivi, ili yaive vizuri mpaka juu. Maandazi yangu yameiva vizuri kama yanavyoonekana. Maandazi yamependeza, maandazi yamenyooka, maandazi yanavutia na ni matamu. Jitahidi sana kupika chakula kizuri kwa familia yako. Na sasa maandazi yangu yameiva vizuri kama yanavyoonekana. YouTube inapatikana kwa jina la Kungwi Mama Mjengo. Msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asanteni sana, nawapenda.